Siha oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais, huwa wewe nakujua unapenda science, na tofauti ya mataifa yaliyoendelea na mataifa masikini sio uwezo wa rasilimali, ni uwekezaji na uwezo wa kuona yasiyoonekana kwa macho ya kawaida. Hiyo ndio inayotupa tofauti na watu walioendelea, sio rasilimali. Lakini huwa tunatendea makundi ya wakina mama, watoto wa kike, tunatetea sijui watoto wa kike, makundi maalum, lakini kuna kundi moja lililosaulika, kundi la wenye akili, wananyanyasika sana. Tukubali lazima, ili tukue kama nchi kisayansi, ni lazima tufike mahali tukubali kuna wenzetu tumefanana nao, ni binadamu kama sisi, lakini wana akili ya pekee. Lakini wana akili ya pekee. Mheshimiwa Ummy Mwalimu ameshaanzisha hilo pale wizarani, kulinda zile kalba muhimu za Wizara ya Afya na wale wenye uwezo wa kuyaona yale yasiyoweza kuwa palpable kwa macho ya kawaida. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakuomba hilo na tunaomba uliandike ili tuweze kukua na sisi kisayansi. Tujiulize, korona ingetokea, korona tu ikatokea, alafu ikaua mpaka cyber, na hatuwezi kugugo mahali, hatuwezi kupata document popote mahali. Tunahitaji wazalendo wa kuweza kuona yale yasiyoonekana kwa macho ya kawaida. Wanasayansi hapo hapo tuwasaidie, na nakushukuru rais wetu na wewe mlitenga bilioni 6.1 kwa ajili ya kusaidia wale wanasayansi wenye akili za kipekee.